Alikuwa na uvimbe kubwa sana, uvimbe uliotoka mpaka kwenye moyo. Wakamwambia wamfanyie operation ya moyo. Madaktari Muhimbili, si wapi, kila kona. Mwambie jirani yako, kila kona. Hapa sasa inafutika. Yaani Yesu huyu ni mzuri sana, Ebeneza ni mzuri. Hapa kwa alipofika hapa,
Nikamwambia hakuna operation, kuna operation ya Yesu. Nikamwambia uwe na imani,
uwe na imani, nitamwombea huyu mtoto na nitampaka mafuta, alafu hiyo uvimbe itayeyuka.
Leo imesambaratika. Sijasikia kelele, sema amen.
Hebu karibu mama, tuambie, karibu, ilikuwaje huyu mtoto akawa na uvimbe huo?
Mimi nilipomzaa huyu mtoto alikuwa na alama tu kama kipayu.
Kama nini?
Kipayu.
Alikuwa na alama kama kipayu.
Nilipomuuliza nesi, nikamwambia mbona mwanangu ana alama?
Akamuuliza nesi,
Akasema ni alama ya kuzaliwa.
Akasema ni alama ya kufanyaje?
Baada ya mwezi mmoja mtoto huyu nikampeleka kliniki. Nilipofika kliniki, zile sindano za kuweka mkono hapa, apigwa hapo kwenye Bega.
Ni bega.
Alivyotoa mkono wake pakawa pekundu.
Pakawa pekundu.
Basi mimi nikawa na wasiwasi. Niliporudi nyumbani nikamwonyesha baba yake. Nikamwambia umeona sehemu ya mtoto? Baba yake akasema hivi, ni sehemu ya kawaida tu. Basi mimi nikanyamaza. Baada ya kuendelea kukua mtoto, ile sehemu inaendelea kukua Alafu sehemu ukibandika mkono hivi pamoto kama yuko jikoni.
Kukua na yenyewe.
Basi nikaanza kwenda hospitali. Nilianza Ngamiani.
Alianzia Ngamiani.
Nilipofika Ngamiani nikaonyesha manesi. Ila nesi alimshangaa mtoto. Akaniambia ni mifumo ya mishipa ya damu.
Mifumo ya mishipa ya damu.
Basi wakaitana pale, wakawa wanamtizama. Baada ya kumtizama wakaniambia tunakuandikia uende Bombo. Ukaanze kliniki.
Ndio.
Basi nikarudi nyumbani nikamweleza baba yake kama kawaida. Baba yake akaniambia sawa, utaenda huko Bombo.
Ndio.
Nikalala, asubuhi yake nikaenda zangu Bombo. Nilipofika nikaingia kwenye chumba cha daktari. Akamwangalia mtoto huyu. Alipomwangalia wakaitana kama kawaida yao. Wakamtizama wote.
Kama kawaida yao madaktari.
Wakamtizama kama kawaida yao.
Wakamtazama kama kawaida yao madaktari.
Wakaitana wakasema tatizo la mtoto huyu ni mishipa ya damu.
Wakasema ni mishipa ya damu.
Kwa hiyo anahitaji kufanyiwa operation.
Operation.
Basi wakaniandikia tarehe, wakaniambia rudi tarehe hii hapa. Mimi nikamwambia sawa, nikarudi nyumbani. Mbele yangu kumueleza baba yake, nikamwambia muangalie mtoto kama hivyo anaambiwa kwamba afanyie nini? Operation.
Operation.
Baada akaniambia hivi, sawa, wamekuandikia tarehe gani? Nikamuonyesha. Basi katika pale nikakutana na dada mmoja.
Tayasimulia matendo ya Mungu kwa sababu ni makuu sana. Tayasimulia matendo ya Mungu kwa sababu ni makuu sana. Anatupenda,
Anatupenda Mwokozi,
anatuwazia